KASACO TV, we make it happen.
Watani wa jadi ndo wao wanaenda kukutana, ndugu yangu. Kesho ni moja kati ya siku kubwa sana. Kesho tuna siku ndefu sana ndugu yangu. Mimi naitwa Raston na niko na moja kati ya wachezaji muhimu sana wa timu ya SD Sport na tunakwenda kuongea mawili matatu kuelekea mechi ya kesho. Kaka, habari yako?
Safi, ni kwema kweli.
Kwema? Nani unaitwa?
Mimi naitwa Doto Hamisi.
Doto Hamisi.
Ndio.
Kesho ni dabi. Kesho ni classico. Vipi matarajio yako, maandalizi yako kama mchezaji?
Ya, mimi kama mchezaji kwa upande wangu niseme kwamba maandalizi tu ni mazuri na pia na furaha kwa sababu siku ya kesho ni siku yetu ya ushindi. Nafikiri ushindi wetu sisi tulianza kusherehekea kuanzia jana na hata leo hivi tunasherehekea na hata kesho pia ndio itakuwa sasa ni finali ya kusherehekea ushindi wetu. Niseme kwamba tu ushindi tu ni lazima kwa upande wetu sisi.
Ya msimu uliopita kulikuwa kosana kosana hivi, mlikuwa kwenye kundi moja, lakini akatokea kutokea, by the way hamkuweza kukutana. Leo siku hiyo hapo, wewe kama mchezaji, kuna mtafunga ndani ya 90 au baada ya penalty?
Ya, niseme kwamba sisi kwetu mzigo waga hauchelewi. Yaani mzigo ni mapema sana. Yaani dakika 90 hapo tunakuwa tayari. Kwanza sio hata 90, 45 tu za mwanzo tayari.
Yaani mechi inaisha asubuhi,
Yeah. Yaani asubuhi kabisa, maana walisema kwamba biashara ni mapema sana. Yeah, biashara ni mapema.
biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Jioni mahesabu, hapo mahesabu kwa yenyewe nafikiri ni bao 2 tu.
Okay.
Yeah.
Yeah. Watu wanasema kwamba labda mmepata matumaini makubwa baada ya kuona goalkeeper hatashiriki Deza na Cornelio, kwamba ndo ikawapa moyo wa kusema kwamba okay, hii mechi imekuwa nyepesi, au waache visingizio.
Hapo ni uongo, hapo ni uongo. Hapo ni uongo. Niseme kwamba kutokana na Dezawa kwao watu shiriki mchezo wa kesho, sio kwamba eti sisi ndo tumefurahi au kwamba tumefurahi, hapana, kwa sababu sio kupenda kwetu na wala sio kupenda kwao. Maana mimi kama mimi siwezi nikamwombea mwenzangu kwa sababu kuhusiana na mambo ya nani ya game na kile ambacho alichokipata yeye ni vitu tofauti. Kwa hiyo siwezi nikapenda kwa sababu mwenzangu kwanza yupo kwenye majonzi. Na hata hivyo kwanza hii mechi kama mimi kwa naona kama vile tu ya ilisho kutokana na msiba mwenzetu, maana alichokipata mwenzako na wewe kama vile tukinaweza kikakutokea tu na wewe hata kesho. Kwa kusema kwamba eti sijui Deza kwamba eti sisi hapa tunafurahi kwa sababu yeye hata kuwepo hapo ni uongo. Kwa sababu gani niseme kwamba ni uongo? Deza tushacheza naye mara pili. Tushacheza na Deza mara pili, mara kwanza alidraw, mara pili tukampiga. Ya mara tatu tulicheza na kipa wao ambaye anaitwa Samueli na ndo ambaye nafikiri kesho tena ndo atakuwepo. Kwa tuseme kwamba kuhusiana na Deza kwamba eti hatakuwepo ndo maana sisi tuna furaha nini, hapana, hapo uongo. Yeah.
Kwa hiyo kesho tupunguze visingizio, game lipigwe au si?
Ya kesho wapunguze tu visingizio, game ipigwe, maana hata na sisi kuna golikipa wetu na sisi atakuwepo. Kwanza yule ambao wanamtegemea wao kwamba eti Suma ndo atadaka, Suma kwanza mwenyewe wala atodaka. Ikiwezekana hata mimi hapa naweza nikadaka. Ikiwezekana. Naona kama vile tukimweka Suma kama vile wanaweza wakapata tobo mapema.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi kupunguza silaha
Yeah, tunapunguza silaha na tunaingiza nuclear.
au sio?
Ndio.
Yeah, ni back in days nyinyi ni bingwa watetezi wa timu ya wa ligi ya nani ya JRS kwa kumfunga Chipukizi bao 1. Vipi matumaini kwenye ligi hii sasa? Ndo tunaingiza mjini humo, tunaingia mwaka mpya na ndoo.
Tukiangalia kwa sasa hivi hii hapa ligi ya KASACO ambayo tunayo, kombe si tayari tunayo. Ya, kwa sababu tunajiamini, tunaangalia mbele nini ambacho tunatakiwa kufanya, wapi ambapo tunatakiwa tupite tu. Tushamaliza tu kila kitu. Si hapa ndizo tayari sisi tumeshamaliza. Naam.
Hizi mechi za makundi ni mechi gani iliwapa tabu sana kama timu?
Mechi ambayo ilitupatia sana tabu sisi kwetu ni mechi ya sisi na watani wetu hawa nani wa ndo nani hawa nani Liodi Cup, ndio mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwetu, lakini tukiangalia mechi zingine zote hapo japokuwa hatujafungana, lakini zilikuwa tu mechi tu nyepesi, lakini Liodi Cup ndio ilikuwa mechi ambayo ilitupatia sana wakati mgumu, maana ni mechi ambayo ilikuwa inatakiwa sisi tufunge ili tufanyeje tupite.
Leon Dika.
Zote za hapo ilikuwa tu hata kama tukidraw kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa timu, maana nimesikia kumeanza kuwa na kashikashi za mashabiki wa SD na Abedro.
Yeah, kashikashi ndio kweli zipo, kashikashi zipo. Na niseme kwamba nije kwa upande wetu sisi.
Niseme kwamba mashabiki wetu tunaomba tu siku ya kesho waende tu wengi uwanjani wakashabikie timu yetu, maana sote tunapenda timu yetu, na kesho ni lazima dakika 45 kama nilivyosema mwanzo ushindi unapatikana. Kwa waende tu kwa wingi na tunakuja na ushindi sisi kama sisi.
Sana kwa muda wako.
Asante sana.
Eh bana, nimemaliza namna hiyo. Nyuma ya kamera yupo Sele. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.